Kilichoanza kama kazi ya kupitisha muda na kufurahisha jamii yake, sasa kimekuwa kitega uchumi na tegemeo la maisha yake Robert Macharia.
Mwaka wa 2013 ndio nilianza hii ukulima. Haja yangu kubwa nikianza ilikuwa ni kupatia familia yangu maziwa, maziwa ambayo ni quality mzuri na ambayo haijakuwa contaminated na anything.
Tunakumbana naye Robert katika eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, kilomita 3 kutoka mtaa wa Githurai 45. Aliamua kufuga mbuzi wa maziwa katika sehemu hii aliyotenga nyumbani kwake. Akiwa na vifaa vyake mkononi, anamkamata mbuzi mmoja na kuanza shughuli ya kukamua maziwa. Robert anakiri kuwa alivutiwa na ufugaji wa mbuzi alipozuru maonyesho ya kilimo.
Naenda show ya Nairobi ya ESK, naenda show ya Breeders ambayo inakujanga pia kule Jamhuri Park. Naenda show, nimeenda show mingi sana mpaka Nyeri na mpaka Nakuru.
Ili kumfuga mnyama yeyote mjini, mfugaji huhitaji leseni. Kwa Robert, hilo halikuwa changamoto kuu. Hata hivyo, ilimbidi azingatie mambo kadhaa.
Hii area sio area zile tunaweza sema ni residential, but is not controlled as long as you are not interfering with your neighbors.
Robert alihitaji shilingi 20,000 kuwanunua mbuzi wake wawili wa kwanza. Aidha, alitumia fedha hizo kujenga chumba hiki ambacho kina shughuli maalum.
Nyumba ya mbuzi inavaa kuwa raised at least minimum 2 feet from the ground. Vitu kama viroboto na ticks haiwezi panda ifikie mbuzi wako. Kwa hivyo utapata mbuzi wako hautakuwa unampiga ndawa mara kwa mara.
Kati ya mbuzi 24 anaofuga hapa, Robert hukamua mbuzi 7 na yeye hupata lita 18 za maziwa kila siku. Robert hupata zaidi ya shilingi 3,000 kila siku kwa kuuza maziwa. Hii ni licha ya gharama ya chakula cha mbuzi wake.
Huyu mbuzi kama ananipea 4 liters in a day na cost of production yake ni 150 every day, si kumaanisha niko kazi mzuri.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.